Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Jakaya Kikwete asema ni lazima chama hicho kifanye maamuzi magumu ili kujinusuru na misukosuko ambayo inakikumba. Tunaianza taarifa hii ya habari kwa habari za kitaifa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Jakaya Kikwete amesema ni lazima chama hicho kifanye maamuzi magumu ili kuweza kujinusuru na misukosuko na malumbano ambayo inakumbana nayo sasa, ili kufanya mageuzi makubwa katika chama hicho na kurudisha imani ya wanachama wake. Kutoka Dodoma, mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Kikwete amesema hayo wakati akifungua mkutano wa halmashauri kuu ya chama hicho unaofanyika mjini Dodoma na kuomba wajumbe wa mkutano huo kufanikisha azma hiyo ya mageuzi.
Ni mkutano ambao lazima tujipange kufanya maamuzi yatakayo kisogeza chama chetu mbele. Kwa hiyo nategemea ushirikiano wa halmashauri kuu. Tusome mazingira tuliyokuwa nayo, na katika mazingira tuliyokuwa nayo haya tuliyoyaamua jana kwenye kamati kuu, tunaridhika kwamba ndiyo yatakayo tusogeza mbele na chama chetu kikapata sura mpya, kikajenga matumaini mapya. Hakuna chama kama CCM. Ni pale chama chetu kinapoingia kwenye mazonge mazonge haya, watu wengi wanapata tabu sana, watu wengi wanakata tamaa. Sasa sisi ndio wenye wajibu wa kurudisha matumaini hayo ya wanachama na wananchi kwa chama chao wanachokijua, wanachokiamini.
Awali kikao cha kamati kuu ya chama hicho ilikutana na kukubaliana kuwa wajumbe wote wa kamati kuu na sekretarieti ya chama hicho wajiuzuru ili kuweza kutoa nafasi kwa mwenyekiti wa taifa wa chama hicho kuunda upya kamati hizo, ambapo ITV ilifanikiwa kuzungumza na John Chiligati ambaye ni miongoni mwa watu waliolazimika kujiuzuru nafasi ya katibu wa NEC ili kupata maoni yake.
Kamati kuu yote ilijiuzuru jana na sekretariat vile vile ya halmashauri kuu vile vile yote ilijiuzuru jana, hii ikiwa ni mwanzo wa hatua mbalimbali za kuleta mageuzi ndani ya chama, mageuzi ambayo lengo lake ni kukijenga chama upya kikabiliane na mazingira mapya tunapokwenda katika uchaguzi wa 2015. Haya ndio maamuzi yaliyofanyika jana.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamejivua gamba, unajisikiaje?
Mimi najisikia sawa sawa.
Aidha, Mheshimiwa George Mkuchika ambaye alikuwa naibu katibu mkuu alisema kuwa maamuzi hayo yalikuwa yakwepeki kutokana na ukweli kuwa mambo mengi yamekikumba chama hicho zikiwemo tuhuma za ufisadi.
Sisi tumefanya tathmini katika chama chetu. Moja kati ya mambo ambayo sisi wenyewe tumeyaona, wanachama wameyaona, kwamba chama chetu sisi tumehusishwa na mambo ya ufisadi. Sasa na mambo mengine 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 mengi. Sasa tukasema kwamba basi katika hali kama hii tunahitaji kujipanga upya.
Naye mmoja wa wanachama wa kongwe wa chama hicho Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru amepongeza hatua za kuvunjwa kwa sekretarieti na kamati kuu ya chama hicho na kusema kuwa huo ni mwanzo mzuri wa kukirudisha chama katika taswira yake ya awali.
Sasa ni jambo zuri wamelifanya ili na wameunda mazingira mazuri. Hivyo mazungumzo ya halmashauri kuu ya taifa ambayo wataanza sasa, kwa sababu ndio kikao chenye madaraka, sasa yatakwenda vizuri.
Ni katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM hapa Dodoma, ambapo wajumbe wa halmashauri kuu wanakutana hapa kwa lengo la kujadili na kuunda vitu mbalimbali ambavyo wao wanataka kuvijadili kwa maana ya kupata uongozi ambao ni uongozi bora zaidi wa chama. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.